Karibu Tuzo Online.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
Da, noma kweli. Hili ni moja ya tukio ambalo limetokea leo. Of course, Watanzania wengi bado tupo kwenye majonzi mazito ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hii leo katika viwanja vya Jamhuri kuna wageni mbalimbali ambao walikuja kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi, lakini pia kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa wakati rais wa Afrika Kusini anatoa salamu za rambirambi, lakini pia akiongea ni jinsi gani alikuwa anamfahamu Rais Magufuli, mkalimani yeye akaja na ufafanuzi ambao uliwaacha hoi na kuwashangaza watu wengi ambao wamejitokeza katika uwanja huo, wengi wakionekana kutoa sauti na kusema kwamba kile ambacho amekitafsiri sicho ambacho Rais Cyril Ramaphosa amekiongea. Na rais wa Afrika Kusini yeye alisema kwamba aliona fahari kutembelewa na Rais John Pombe Magufuli Afrika Kusini kwa sababu yeye hakuwa mtu wa kusafiri mara kwa mara kwenda nchi za nje, lakini alienda kumwona Cyril Ramaphosa kule nchini Afrika Kusini, akisema kwamba Magufuli alipenda kubaki hapa nyumbani, lakini mkalimani akatafsiri kwamba Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusikiliza watu wengine. Ni kitu ambacho kiukweli kilishangaza wengi na kuacha midomo wazi. Nimeona nikusogezee wewe ambaye hukushuhudia tukio hilo, umelisikia hapo wakati linaanza, kile ambacho ameongea rais wa Afrika Kusini, lakini kile ambacho ametafsiri mkalimani. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa, kwani kuna taarifa nyingi tumejipanga kukuletea muda wote zinapotufikia, basi utakuwa kwanza kuzipata. Endelea kupumzika kwa amani, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Acha komenti yako juu ya kile ambacho kimetokea hii leo.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.